Na hii ndio zawadi yake ambayo anaichukua Feisal Salum kwa siku hii ya leo. Lakini baada ya hapa tumsikie Feisal yeye mwenyewe anazungumzia nini kuweza kuwa mchezaji bora wa mchezo huu dhidi ya Kinondoni Manispaa. Feisal, utaishika tu mic kama mimi hivi, afu kama tuna rap hivi. Ndakaa hapa juu sio? Mambo vipi Fei?
Poa.
Sogeza juu kidogo. Hongera kwa zawadi hii ambayo umeipata, lakini kikubwa kwako unadhani nini kimekupelekea kuchukua zawadi hii katika mchezo wa leo?
Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata ushindi katika mechi ya leo. Nawashukuru sana wachezaji wenzangu. Kwanza namshukuru Mungu, alafu nashukuru sana wachezaji wenzangu kwa sababu bila wao nisingeipata hii tunzo. Ushirikiano wao pamoja uwanjani ndio ifanya nichukue hii tunzo. Kwa hiyo nawashukuru sana, tuendelee kupambana ili kufikisha Azam FC inavyostahili.
Na Feisal, katika mchezo uliopita watu wengi walipigwa na butwaa kwamba wachezaji toka timu ya taifa wakupangwa, lakini maelezo ya mwalimu alitaka mpumzike na muweze kuingia katika timu, na tayari ni kocha mpya unaye. Nini unachokiona mwelekeo wa Azam FC na mafundisho ya mwalimu mpya ambaye mko naye sasa hivi kwenye kikosi?
Mwalimu ni kweli amekuja mwalimu mpya na baadhi ya mifumo, michezo ambayo iliyopita, mchezo ambao uliopita ulikuwa hatujashika vizuri, lakini kila siku tunavyoenda mechi za mbele mifumo tunashika vizuri na tunacheza mpira mzuri. Kwa hiyo mwalimu anatuambia tu enjoy mpira, hivyo hakuna kitu kingine.
Amezungumzia jambo la kuenjoy, na wewe sehemu yako kwa jinsi gani unafurahia pattern hiyo ya kuenjoy mpira?
Nafurahi sana kwa sababu mpira ni mchezo wa burudani, sio? Kwa hiyo lazima uenjoy, kama unaucheza lazima uenjoy.
Shukrani sana Feisal, na hongera tena kwa kuchukua zawadi hiyo.
Asante.